Mtazamaji, karibu tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Sasa wakuu katika hospitali ya Mombasa ama Mombasa Hospital wameanzisha uchunguzi wa kubaini kiini cha kisa cha moto uliotokea jana usiku katika wodi za wanaume na wanawake katika hospitali hiyo. Huduma za kulazwa kwa wagonjwa zimekatizwa kwa muda huku wagonjwa wote waliokuwemo katika hospitali hiyo wakiondolewa na kupelekwa katika hospitali nyingine za kibinafsi zilizoko karibu. Kwa mengi zaidi tunaungana naye mwanahabari wetu Francis Talaki moja kwa moja kutoka Mombasa. Amekuwa akifuatilia tukio hili katika hospitali hiyo ya Mombasa. Francis, najua hapo awali wasimamizi walikuwa wametoa habari kuhusiana na shughuli ama hatua za kwanza kwanza walizoweza kuchukua mpaka kufikia sasa kwamba hospitali hiyo imefungwa kwa muda na ni kwamba ni huduma chache tu zinazoweza kutolewa. Pengine tuarifu zaidi mpaka lini hospitali hiyo itasalia kufungwa hasa kwa wagonjwa ambao wanastahili kulazwa?
Na muda kamili hawajaweza kutoa, lakini huenda ikawa ni muda mrefu, manake kama walivyoweza kusema wasimamizi wa hospitali hii ya Mombasa Hospital ni kwamba wadi mbili ambayo ni wadi ya wanaume na wanawake zimeathirika zaidi, na hususan kuweza kuhakikisha yale matibabu ya kuweza kuwafanya Wakenya au wakazi wa kaunti ya Mombasa kuja kulazwa katika eneo hili, basi ni lazima ukarabati uweze kufanyika. Pia huenda ikachukua muda mrefu, manake wanasema ni 50% ya sehemu ambazo zimeweza kuathirika, kama sehemu ya kupokea wageni pamoja na maeneo yaliyoko karibu, pia na kile kitengo cha physiotherapy ni baadhi ya sehemu ambazo zimeweza kuathirika pakubwa. Na kulingana na wasimamizi wa hospitali hii wanasema kwamba kwa sasa zile huduma za wale wagonjwa wa kuingia na kutoka, outpatient kwa lugha ya Kimombo, ndio wanaweza kuhudumiwa kwa sasa, na pia shughuli ambazo ziko zinaendelea kwa sasa ni kwa uchache mno. Na kile ambacho kimeweza kujitokeza Nimrod ni kwamba kuna masuala ya mengi yameanza kujitokeza. Hapo jana tuliweza kuarifiwa na vitengo vya usalama kwamba chanzo cha moto huu ilikuwa ni kulipuka kwa mtungi wa gesi, lakini hii leo kuna semi kinzani ambazo zimeweza kujitokeza, bado wanasema hawajaweza kutambua kiini chenyewe. Alafu pili, pia maafisa wa polisi walisema kwamba moto ule uliweza kuanza katika sehemu ya kupikia chakula, lakini kulingana na wasimamizi wa hospitali hii, wao msimamo wao ni kwamba moto huu ulianza katika paa ya mojawapo ya wodi na kuweza kusambaa katika sehemu hizo ambazo waliweza kuzitaja. Na hii inaweza kudhihirishwa kupitia kile ambacho unakiona hapa katika baadhi ya uharibifu ambao umeweza kutokea kufikia sasa, na hawawezi kukadiria kwamba ni pesa au kiasi gani ambacho wameweza kupata hasara. Na wanasema kwamba moto huu ulianza mwendo wa saa 1:30 na ulikuwa moto mkubwa sana na kuweza kusambaa, lakini wazima moto waliweza kufika kwa haraka na moto huu uliweza kuzimwa mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia leo. Na muhimu ni kwamba hakuna aliyejeruhiwa. Wagonjwa au ambao waliokuwa katika hospitali hii walikuwa ni 68 na wote waliweza kupelekwa katika hospitali mbalimbali, mojawapo ikiwa ni hospitali ya Pandya, hospitali ya Aga Khan pamoja na hospitali ya Premium. Waliweza kupokea baadhi ya wagonjwa ambao kwa sasa wanaendelea kupokea matibabu pamoja na wapendwa wao ambao walikuwa wanawashughulikia. Na kuhusiana na hospitali hii na masuala ya uchunguzi ni kwamba wapo na wataalamu wao wenyewe sasa ambao wanashirikiana na vitengo vya usalama kuweza kudadisi ni kipi ambacho labda kihuenda kilisababisha moto huu ama mkasa huu wa moto kuweza kutokea hapo jana mwendo wa saa 1:30 kulingana na wasimamizi. Na kwa sasa pia wakisema kwamba wale 68 sasa ambao wanahudumiwa katika sehemu ile kwamba wataendelea kuhudumiwa hadi pale watakapopata nafuu. Na kile ambacho kinaendelea kwa sasa Nimrod ni kwamba ni uchunguzi, na uchunguzi huu ambao utakwenda basi kubaini ni kiini na sababu ipi ambayo ilipelekea moto huu, kwani kwa sasa kuna pande mbili ambazo zinaonekana bado hazijaweza kuafikiana ni kipi hasa kiliweza kusababisha mkasa huu wa moto. Lakini ni swala ambalo tutazidi kulifuatilia kwa kina na kuwapasha watazamaji wetu katika taarifa za baadaye, hususan kile ambacho kinajiri kwa sasa. Na katika pita pita zetu Nimrod ni kwamba katika upande huu kunaonekana kuna shughuli zinazoendelea, na hapa ndipo kitengo cha outpatient kilipo, na upande huu hapa katikati bado hakuna chochote ambacho kinaendelea. Wafanyakazi katika sehemu hii, wale ambao labda wanafanya katika zile wadi mbili ambazo ziliweza kuathirika, sasa haijulikani kwamba watakuwa wakiendelea na kazi ama itakuwa vipi, maanake bado wapo katika sehemu zingine zilizoko kando katika eneo hili kungojea mwelekeo. Lakini kwa sasa ni hayo ambayo yanajiri kutoka kaunti Mombasa kuhusiana na mkasa wa moto ambao uliweza kutokea mwendo wa saa 1:30 hapo jana.
Naam, ni taarifa yake Francis Mtalaki moja kwa moja kutoka Mombasa Hospital katika kaunti ya Mombasa.